Napongeza hotuba nzuri wa mbunge wetu Chege Jafari. Amezungumza mambo mengi ya msingi ambayo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia Rorya, ni mabilioni tumepokea. Naomba mimi nijikite sehemu ndogo tu kama sehemu ya salamu, kwamba kwa heshima kabisa naomba niwapongeze madiwani wa wilaya Rorya na wajumbe wa baraza la madiwani kwa kazi ngumu kubwa nzuri waliofanya. Tumechaguliwa mwaka 2020, halmashauri ya wilaya Rorya inakusanya jumla ya mapato kwa mwaka asilimia 64. Kwa umaridadi na ubora na uimara wa madiwani hawa kwenye swala la mapato, leo tuna asilimia 105 haijawahi kutokea. Madiwani hao walikuja na nia ya kuongeza mapato ya halmashauri ya Rorya, na sasa tumeona na tunaendelea kukusanya ili tupate ziada zaidi. Madiwani walichukizwa sana pale ambapo bungeni walipitisha kwamba sasa halmashauri ya Rorya ni moja kati ya halmashauri maskini sana. Tukatoka kwenye mgao wa 60 kwa 40 tumepelekwa kwenye 20 kwa 80. Jambo lile limerudisha nyuma harakati za matumizi ya fedha za ndani kuleta tija kwenye miradi ya ndani. Ina maana katika bilioni 1 kuna bilioni 200 tu ya 20%, na katika bilioni 200 kuna milioni 100 442, tunabaki milioni 100 kwa miradi ya maendeleo kwa mwaka mzima. Swala hili lilisababisha sisi tujitahidi kuweka mkakati wa kuongeza vyanzo vingi vya mapato ili tuvuke lengo, tupate fedha nyingi ya kuhudumia wananchi wa Rorya. Jambo hili sisi tumeliweza na tunaenda nalo vizuri, na hata ukiangalia bakaa za mwaka jana pamoja na kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa tuna bilioni 96 za mapato ya ndani na milioni 46 tayari tunajenga stendi ya mapitio Mika kwa ajili ya kuimarisha unaji wa Mika. Hivi sasa naongea na wewe engineer mkandarasi yupo site anaendelea na ujenzi, changamoto yake ni mvua. Lakini fedha zipo za mapato ya ndani tumezitenga na tumeshatenga milioni 46 kwa ajili ya mapato ya ndani kwa ajili ya miradi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tunasubiri maelekezo ya Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu taratibu ya mikopo kwa halmashauri zilisitishwa, na pale tutakaporuhusiwa fedha zitatolewa, make zipo na tumezitenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuishia kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi wa Rorya, bado madiwani hao wamejielekeza kuhakikisha kwamba fedha zinazoletwa zinakuwa na tija, na kizuri zaidi, kuna baadhi ya watumishi ambao walikuwa wanakwenda kinyume na matumizi ya hizo fedha. Hivi sasa tulipewa mkopo wa bilioni 1 kwa ajili ya mradi wa KKK, kupanga, kupima na kumilikisha. Tumeishia kupanga, tumepanga, kupima, tumepima, kumilikisha bado, bilioni imeyeyuka, muda wa mradi umeisha. Baraza lisema hapana, pamoja na vitu vingine havikwenda sawa. Baraza liliazimia kusema kwamba haiwezekani tukaendelea na utekelezaji bila kujua matumizi sahihi ya hizo fedha. Baada ya baraza kutoa maelekezo kuazimia kwamba kamishna afike atoe ushauri kwenye baraza, mkurugenzi aliyehusika amehamishwa, afisa yake aliyofika amehamishwa, mpaka leo baraza halina majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili niseme mbele yako, na sisi pia tulimkabidhi mkuu wa mkoa alipokuja kwenye baraza la CAG kwamba tuna changamoto hilo kubwa ndani ya baraza la madiwani wilaya ya Rorya. Tunamhitaji kamishna wa ardhi mkoa aje atuambie matumizi sahihi ya bilioni 1, na mpaka sasa hatujaanza kulipa lile deni. Na hii ni serikali ya CCM, baraza letu linaongozwa na asilimia karibu 97 ni madiwani wa CCM, na tunakera na swala hilo niko kabidhi. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. CCM oye! Madiwani oye!
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.